Hizi ni ripoti kimataifa, na moja kati ya habari iliyokamata headlines hii leo ni pamoja na wanamgambo wenye silaha kuvamia studio televisheni wakati wa matangazo ya moja kwa moja nchini Ecuador wakiwa wamebeba bunduki, bastola na mabomu ya kutengenezea nyumbani baada ya rais wa nchi hiyo kutoa agizo la kutangaza magenge 22 ya uhalifu kuwa mashirika ya kigaidi. Polisi walikamata watu 13 wenye silaha ambao wamevamia kituo cha televisheni hicho cha TC katika mji wa Guayaquil wakati wa matangazo ya moja kwa moja jana na kuwalazimisha wafanyakazi kujisalimisha kwao, na video hizo zilisambaa na kuangaliwa na maelfu ya raia wa nchi hiyo na duniani kote. Kituo hicho ambacho kilirejea hewani kwa ajili ya matangazo yake ya habari za jioni kilisema wafanyakazi wawili walijeruhiwa katika tukio hilo. Mtangazaji aliyejawa na hofu alionekana akiomba msaada huku bunduki ikiwa imeshikiliwa kichwani mwake, huku washambuliaji wengine wakionyesha mabomu na vijiti vya baruti kwa watazamaji. Kundi hilo lilipiga kelele kwamba walikuwa na mabomu kwani sauti ya risasi ilisikika kwa nyuma. Gazeti la El Universo lilisema waandishi wa habari kwenye kipindi cha habari cha El Noticiero kilichokatizwa walituma ujumbe kwa vikundi vikiomba msaada. Mmoja wa wahanga walisema, wanataka kutuua, tusaidie. Na wakati huo kituo kilikuwa live kwa angalau dakika 15 kabla ya kukatwa mawimbi ya matangazo. Alina Manrique, mkuu wa habari wa televisheni ya TC, alisema kuwa alikuwa kwenye chumba kilichopo karibu na studio wakati kundi la watu waliofunika nyuso zao walipoingia ndani ya jengo hilo. Mmoja wa wanaume hao alimnyoshia bunduki kichwani na kumwambia ashuke sakafuni, Manrique alisema. Kisa hicho kilifuatia utekaji nyara wa maafisa wa polisi wasiopungua 7 na msururu wa mlipuko siku moja baada ya Rais Daniel Noboa kutangaza hali ya hatari. Rais Noboa alitangaza kuwa nchi hiyo iko hatarini kwa muda wa siku 60 mwanzoni mwa wiki hii baada ya kiongozi wa genge la kihalifu aliyekamatwa kutoweka gerezani na kuwapa mamlaka uwezo wa kusimamisha haki na kuhamasisha jeshi katika maeneo kama magereza. Katika mji wa kusini mwa Machala, Quito na Los Ríos, maafisa 7 wa polisi walitekwa nyara katika matukio matatu tofauti. Maafisa watatu walichukuliwa na waliachwa baadaye na watu 10 walikamatwa, polisi walisema. Mimi ni Gina TZA.